Ombi letu sisi madereva, tunaomba utaratibu ubaki vile vile, kwa sababu dereva huyu kasoma, kapewa cheti ambacho kimemruhusu kuwa na leseni hiyo. Kwa maana hiyo, sisi madereva tunaliomba jeshi la polisi chini ya IGP Wambura, tunaliomba kutofunguliwa tena madarasa katika vituo vya polisi. Kwa maana hiyo, sisi madereva hatutaki tena kusoma vituo vya polisi. Changamoto tuliyokuwa nayo leo, dereva amehakiki cheti labda Dar es Salaam, akienda Mbeya kurenew anaambiwa arudi tena Dar es Salaam, lakini nchi ndio ile ile, sheria ndo zile zile. Sababu hasa ni nini?
Napenda kusema madereva tuache, tutoe taarifa pale tunapokutana na changamoto za barabarani, na tujaribu kuacha mambo yasiyo ya msingi kama ulevi, kutelekeza magari barabarani. Hivi vinatuchafulia sifa. Hali hii inakuwa ni ngumu kwa sababu leseni inapokuwa haiko hai, dereva hawezi kuingia barabarani. Sasa unapomwamuru aende akasome, sijui pesa ya kwenda kulipa huko anaitoa wapi? Pesa ya kuhudumia familia anaitoa wapi? Hizo gharama za kukidhi mahitaji nyumbani atayatoa wapi? Kwa cha msingi tunaiomba serikali kupitia jeshi la polisi, waziri husika, wakae chini watafakari ili waweze kujua wanamsaidiaje huyu anayechangia pato la taifa. Muda ni siku 14 tulipewa, lakini changamoto ndio kama ulivyozisikia toka hapo awali kwamba mtu yuko Kongo, muda ule ambao amelipia na kuja kurudi kusoma unakwisha, au nafasi zimejaa. Kwa changamoto bado zinaendelea mpaka kuja kupata nafasi ya kusoma inachukua muda mrefu.
Kwa majina naitwa Athmani Nyungu. Mimi kama dereva ambaye naendesha gari ya masafa marefu, nilikuwa natoa pendekezo na nilikuwa naomba kwa kiongozi wetu Rais mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ajaribu kuongea na baadhi ya vyuo au vyuo vinavyofundisha madereva, angalau kidogo wapunguze hata ile ada yenyewe imekuwa ni kubwa sana kulingana na sisi kipato tunachokipata hakilingani na ada ambayo tunaenda kulipa kule. Umeona? Ada, yani ada kwa sasa hivi inakwenda kulingana na hii swala limekuja swala la vyeti, kwa hiyo ada kwenye vyuo inaenda inazidi kupanda. Kwa hiyo na maana sasa ukija ukiangalia dereva anakuwa na uhitaji saa nyingine wa kusoma, akija akiangalia na yeye kipato anachopata, alafu vile vile na muda. Sasa ukija kuangalia kwa kweli inakuwa ni ngumu kidogo yani kwa dereva.
Leo serikali inamwambia huyu dereva watoto wakasome, wasikae nyumbani. Kipato kikwapi? Dereva huyu anaamua kufanya kazi hii tuliyokuwa nayo, bado anawekewa mizigo mingi. Lakini sasa tunataka kujua kwa nini viongozi wa serikali waandamizi au jeshi la polisi kuweka mlolongo kwenda kusoma polisi na kukodisha malori tutestiwe. Kuna madereva wana miaka zaidi ya 50. Vyuo zamani NT kijulikani, kilikuwa kinajulikana ni VETA tu na Kionda. Lakini walikuwa wanafanya kazi na mpaka leo na hujakuta walete ajali. Lakini nashindwa kuelewa sasa imetokea wapi. Tukiuliza wanasema ajali zimekuwa nyingi. Lakini je, ajali zimekuwa nyingi tunajua hakuna duniani anayeweza kuzuia ajali. Anayezuia ajali ni Mwenyezi Mungu. Ila sisi tuna uwezo mkubwa kuondoa viashiria vya ajali. Sasa je, likiwa jeshi la polisi na serikali wamepambana ili kujua viashiria vya ajali vya kuviondoa? Kwa mfano, kiashiria cha ajali cha kwanza tuliwaambia wanunue vipima ulevi barabarani. Dereva anaendesha gari amelewa, wanakula mirungi. Waliviweka hawataki kuviweka. Miundombinu ya barabara, je, wanaiangalia? Hakuna. Kuna rasta hizi zinaua magari, bolo joint ile waliopitia au mafundi au sekta hii inavyozungumza, viongozi wasikie. Bolo joint inatolewa kwa nyundo. Sasa hii gari inavyopita kwenye marasta mule, inavyotikisika ile bolo joint inalegea, unakuta gari inadondoka barabarani tu kweupe. Lakini ukija kuzungumza sema labda dereva alikuwa mlevi, kumbe sio. Lakini tukiwekewa taratibu zilizokuwa nzuri, sisi madereva tunatii sheria.
Utaratibu unaeleza katika kanuni ya sheria hiyo 114 Ya sheria ya usalama barabarani kwamba dereva baada ya muda wa leseni kuisha atafika kituo cha polisi kuonana na mkuu wa usalama barabarani wa mkoa, atapeleka maombi yake kwamba pale leseni imekwisha, naomba kupewa leseni mpya. Kwa hiyo mkuu wa usalama barabarani wa mkoa atamteua mkaguzi wa magari na mtathmini wa madereva au mtahini wa madereva kwenda kumfanyia mtihani dereva huyo, kuangalia umahiri wake, ile competence, kwamba leseni aliyopewa miaka 15, je, uwezo wake bado ni ule ule? Afya yake ni ile ile? Macho yake anaona vizuri? Viungo vyake vimekamilika? Au wakati tunampa alikuwa anaona vizuri, sasa hivi uwezo wa kuona umebadilika. Labda wakati anapewa leseni alikuwa na mikono miwili, sasa hivi kwa bahati mbaya mkono mmoja umekatwa, ama kwa ajali au kwa maradhi au namna gani. Au wakati anapewa leseni afya yake ilikuwa nzuri, sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo ndio maana ya kuja tena kufanyiwa majaribio. Sasa majaribio yanaweza kuwa ya kifiziko au kimwili, lakini vile vile umahiri wake wa kuendesha gari. Lakini ukumbuke pia teknolojia na mifumo ya gari inabadilika mwaka hadi mwaka. Scania ya mwaka 2001 ni tofauti na Scania ya mwaka 2024, miaka 13 kumekuwa na matoleo tofauti tofauti. Lakini miaka ya nyuma hatukuwa na magari mengi ya kutoka nchi ya China, hizo HOWO, FAW hazikuwepo. Sasa hivi zipo na zenyewe zinasafirisha mizigo. Kwa hiyo kwa madereva wa malori tumewaambia kabisa kwamba wanapoenda kuomba upya leseni zao au kurenew, wahakikishe kwamba wanatestiwa na kukaguliwa kwamba bado wako fit kuendesha magari tofauti na wakati wa siku za nyuma ambapo wakati wanapewa leseni yao. Lakini hali kadhalika mtakumbuka mwaka jana tulikuwa na zoezi la uhakiki wa leseni za udereva kwa magari makubwa ambao ni madaraja E na C, wale madereva wa mabasi na malori. Tulikuwa na uhakiki huo kwa sababu leseni zetu zilikuwa zinatolewa kwa njia ambazo hazikuwa sahihi, na baadhi yao ambao ni wengi tuliona walienda kusoma na kupewa leseni zikiwa sahihi. Wale wachache ambao walikuwa wakongwe tuliwapa muda wa kwenda ambao walikuwa wakongwe tuliwapa muda kwenda kujisomea katika vyuo vilivyoainishwa. Sasa hawa wakongwe tuliwaambia endeleeni na leseni zenu za zamani, lakini endeni vyuoni na baada ya kumaliza mafunzo mkija mkirenew mtapewa leseni zao. Wengi wamefanya hivyo. Kuna wachache ndio wana bado hawajazingatia hayo mahitaji ya kisheria ya kwenda kusoma, ndio hao labda wanapita pembezoni. Lakini wasi madereva wote wa mabasi na malori kwamba sasa hivi hatuwezi kurenew leseni yoyote kama hujapitia shule ya udereva ambao utakuwa umesomea daraja husika, kwa sababu mifumo ya magari inabadilika mwaka hadi mwaka.